Viva! Viva! Na nyinyi wenyewe viva! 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 Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Seneti ya SUZA, katibu, viongozi mbalimbali mkiongozwa na mjumbe wa hamasa ya vyuo vikuu ama Seneti ya vyuo vikuu Zanzibar, mkoa wa Kusini Unguja, ndugu yangu Suleiman, wapendwa sana vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM na jumuiya zake.
Kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kuendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya uhai, kwa kuweza kutujalia kuendelea kuwa hai na afya njema, na kwa sababu wapo wengi walitamani sana kuendelea kuwa wazima, lakini kwa bahati mbaya au kwa neema ya Mwenyezi Mungu wengine wapo hospitali, lakini wengine pia wana maafa mbalimbali. Kwa hiyo ni vyema kama wanadamu kuendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya uhai. Ndugu mwenyekiti, aidha ni kushukuru sana wewe kiongozi wetu kwa namna ambavyo mnavyoendelea kujitoa kwa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi katika seneti hii ama katika tawi hili la SUZA mnaendelea kufanya vizuri. Lakini kwa nafasi ya kipekee au kwa unyenyekevu mkubwa, naomba niwashukuru sana kwa kunialika kwa makusudi kuja kuwa leo mgeni rasmi katika shughuli hii ya kufunga mafunzo haya ya tawi letu la SUZA, na washukuruni sana sana sana. Baada ya kutoa shukrani zangu hizo za dhati, ndugu zangu niliyesimama mbele yenu hapa, naitwa Latifa Hamisi Juakali, ni mbunge ninayewakilisha kundi la vijana Tanzania Ninayetokea mkoa wa Kusini Unguja, lakini kwa bahati nzuri sana mimi ni mbunge wa taifa.
Maarufu.
Mikoa yote hii ni mikoa ya kwangu na naendeleza kuwakilisha kwa niaba yenu vijana nyote wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Lakini bahati njema sana mimi mwenyewe ni mwana Senate, kwa sababu mimi kabla ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa nilikuwa mwenyekiti wa tawi la Sumait University. Kwa hiyo bado mimi ni mwana Senate na harakati za Senate. I feel proud kuwa miongoni mwa nyinyi na washukuru sana. Ndugu zangu, nimesoma hapa risala. Kabla ya kuenda moja kwa moja kwenye risala, nataka nizungumze na nyinyi mambo matatu tu. Lakini vijana wote wa vyuo vikuu tunatakiwa tuendelee kumshukuru na kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Ndugu zangu, bajeti kuu ambayo tulipitisha juzi katika fungu ambalo limepangwa kupitia Wizara ya Elimu, zaidi ya bilioni 787 zimetengwa kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu wanapatiwa mikopo mwaka wa fedha 2024 2025. Kwa hakika asiyemshukuru mwanadamu mwenzake hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana sana sana. Kama hiyo haitoshi, mwaka huu wa fedha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa makusudi mazima ameamua sasa kuanzia vyuo vya kati ikiwemo diploma kuanzisha mpango maalumu ya kuweza kuwasaidia kupata mikopo. Na hilo pia nalo ni dogo, ndugu zangu. Na hilo nalo ni dogo.
Kubwa sana.
Kama hiyo haitoshi, nataka nitoe salamu za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Daktari Hussein Ali Mwinyi. Ndugu zangu, hivi tunavyozungumza mwaka wa fedha 2022 2023 serikali ilitenga bilioni 29.9, na mwaka wa fedha huu tunaozungumza, bajeti kuu ambayo imepita juzi, serikali imetenga zaidi ya bilioni 33.33 kwa ajili ya kuwasaidia kupata mikopo wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu wa Zanzibar. Tunashukuru sana sana sana. Ndugu zangu, tuendelee Niendelee kuwatia moyo, mambo mazuri yanaendelea. Na kwa upande wa Tanzania bara, nyote mnaelewa kwamba sasa hivi fedha ya kujikimu ni shilingi ngapi? 10,000 kwa kila siku. Na hili pia nalo dogo, ndugu zangu. TUNAMSHUKURU pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi ndio dhamana ya kuendelea kumsemea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu tunaamini kwamba kupitia sisi wasomi zipo kada mbalimbali, wamo waandishi wa habari humu, wamo watu wa economics, wamo watu wa finance, wamo watu wa kila aina. Kupitia taaluma zetu hizo tuendelee kuwasemea viongozi wetu hawa. Mambo makubwa yameendelea kufanyika. Miundombinu ya barabara tunaiona, vituo vya afya tunaviona. Lakini kama hiyo haitoshi, pia tunaona hospitali zipo kila wilaya, nchi nzima, barabara ndo hizo tunaziona ndugu zangu, shule za kutosha, vyuo vimeongezeka. Yaani kiukweli kila tunapopita mambo ni makubwa makubwa. Masoko, leo nimepita pale Jumbi, mimi mwenyewe nimeshangaa. Nimeondoka hapa sijui wiki tatu, nimerudi leo nalikuta pale soko la namna yake. Nani kama Dr. Hussein Ali Mwinyi? Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuendelea kuyasema haya na tuyaseme kwa uwazi, kwa sababu ukisema kitu ambacho kinaonekana manake hakuna shida, maana unachokisema ni kweli kimetekelezwa na kinatekelezeka. Na haya yote viongozi wetu wanaoyafanya ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Waliahidi na sasa wanafanya nini? Wanatekeleza. CCM oye!